Tukiwa tunajitoa kwa nguvu kuwasaidia watu wenye nazo, tumelipana, yani tunakuwa tumejilipa, kwa sababu na wao watatufanyia hivyo tutakapopatikana na magonjwa, mashida na makorokoro mbalimbali, watakuwa wa kwanza kutusaidia. Kwa hiyo tutakuwa tumelipana. Lakini Yesu anasema ukimsaidia mtu ambaye ni muhitaji, ukimsaidia mtu ambaye yuko katika mazingira magumu, mtu ambaye hajiwezi, kuna package ambayo Mungu atakupa ambayo hukustahili kupewa, na package hiyo haiuzwi. Huwezi kununua dukani, huwezi kuwa na kwa sababu ya pesa zako, kwa sababu ya mali zako, hata kama una magoldi mangapi huwezi kununua hiyo kitu. Inaitwa heri. Biblia inasema ukihudumia vipofu, vilema, maskini, viwete, wasiojiweza, maandiko yanasema nawe utakuwa heri, utapata favor. Wale matajiri watakulipa fadhila, watalipa wema uliowatendea. Ujumbe wangu siku ya leo una kichwa kinachosema vipaumbele vya Bwana Yesu. Vipaumbele vya Bwana Yesu dhidi ya vipaumbele vya mwanadamu. Vipaumbele vya Bwana Yesu dhidi ya vipaumbele vya mwanadamu. Andiko la msingi linatoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 12 hadi ule mstari wa 14. Luka Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 12 hadi wa 14. Nianzie na ule mstari wa 12. Maandiko yanasema, akamwambia na yule aliyemwalika, ufanyapo chakula cha mchana au cha jioni, usiwaite rafiki zako wala ndugu zako wala jamaa zako wala jirani zako wenye mali, wao wasije wakakualika wewe ukapata malipo. Unapokuwa unaandaa sherehe, unapokuwa na tukio lako la maana na jambo lako zito, na unatafuta watu wa kuwashirikisha, aidha ni michango au ni mialiko, ni sherehe umeandaa, unataka kuwakaribisha watu, ni aina gani ya watu ambao ungewatafuta kwa haraka sana? Nakumbuka siku moja nilikuwa nakaa mahali fulani, lile eneo nililokuwa naishi wakati huo ilikuwa halina maji, kwa hiyo maji ilikuwa tunatafuta kwingine. Sasa mimi nilikuwa na gari, nilikuwa na pick up double cabin. Kwa hiyo ilikuwa nikitoka asubuhi kwenda kwenye shughuli zangu za kila siku za huduma, natoka na madumu ya maji. Alafu nafika pale kanisani kwangu nayaacha, naendelea na shughuli zangu. Wakati nakaribia kurudi jioni, nayapitia yale madumu, naenda kule kwenye maji yanakochotwa maji, alafu nachota, napakia na napeleka kule nyumbani. Sasa nikaenda siku moja, ilikuwa ni shida ya maji hata kwenye ile eneo ambalo tunachota maji. Foleni ilikuwa ni hapa mpaka kule. Kulikuwa na wale wanaosukuma matololi ya maji, wafanyabiashara wa maji, matololi kwa foleni, kwa foleni, kwa foleni, kwa foleni. Alafu unakuja foleni za wenye ndoo hizi, ndoo, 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 na wengine wanaweka na maboya na maboya na maboya, yani foleni iko kule. Nikafika mimi na gari langu, nikaiangalia ile foleni, nikaangalia baskeli zilikoishia, nikaangalia ndoo zilikoishia, nikasema Mungu wangu, nitatoka hapa saa ngapi? Lakini wakati nimesimamisha gari na shangaa shangaa, nikashuka, nikawauliza wale wenye baskeli, foleni inaishia wapi, ili nijue ni mtu wa mwisho ni nani, ili nikaongee naye kwa bwana, wewe ndo wa mwisho, kwa hiyo ukifika wewe mimi nitasogeza gari yangu ili iwe zamu yangu. Watu wote, wamama, wadada, vijana, wenye mabaskeli wote macho yako kwangu, maana mimi peke yangu ndo na gari. Na ule mama mmiliki mwenye bomba mwenyewe naye akaniona. Alipoona nimesimama naongeongea na vijana, akasogea karibu, akanisogelea, akasema, we baba mwenye gari. Nikageuka hivi, sogeza gari lako huku, njoo huku.
Nilikuwa natafuta foleni. Mama akaniambia njoo huku. Basi nikawasha gari haraka. Sogeza gari mpaka hapo. Nikasogeza gari mpaka kwenye bomba, karibu kuona mpira. Alafu yule mama akaenda kwa ubabe tu, akauchomoa ule mpira kwenye baskeli, kwa yule baskeli aliyokuwa anajaza baskeli lake. Akauleta akaniambia, fungua madumu hayo. Nikafungua yale madumu kule nyuma kwenye pickup. Akajaza maji, akajaza maji, akajaza maji, akajaza maji. Akaniambia haya, ondoka. Watu wakaanza kulalamika. We mama vipi? Mtu kaja sasa hivi, una nani, unampendelea, unamleta nani huko, nini nini. Mama akasema, we mwenyewe umeiona gari, unajua thamani yake ile. Kumchelewesha mbaba wa watu na gari yake, unajua anakoenda. Kwa hiyo gari, kilichonipa maji ilikuwa ni gari. Nilipata special treatment kwa sababu tu ya gari. Sasa nataka nikuonyeshe kipaumbele cha mwanadamu na kipaumbele cha Mungu au cha Bwana Yesu. Yesu anapomwangalia mtu anaangalia nini? Mwanadamu anapomwangalia mtu anaangalia nini? Mama yule hakuna kingine, hatujuani, lakini aliangalia tu kwamba huyu baba ana gari, atakaaje foleni? Huyu baba ana hadhi, nitamfananishaje na mwendesha mkokoteni? Hawa mkokoteni hawa wasubiri, hawa ndoo wasubiri. Mwenye gari pita. Wewe baba mwenye gari, sogeza gari huko, chukua maji. Nikachukua maji nikaenda. Hicho ni kipaumbele cha mwanadamu, gari. Na hapa nimeonyesha andiko nililolisoma. Yesu anajaribu kuwaambia watu, ukialika watu, kuna aina ya watu ambao mimi Bwana Yesu macho yangu yanawamulika zaidi kuliko yale macho ya mwanadamu yanaowamulika. Sasa nataka nianze na listi ya mwanadamu. Wanadamu wanapotaka kujishughulisha na watu, ni aina gani ya watu ambao wanajiweka karibu nao? Wa kwanza, rafiki wa karibu. Unapokuwa unaandaa sherehe, watu wa kwanza ambao ungependa uwaalike kwenye hiyo sherehe ni marafiki zako, watu wako wa karibu, marafiki zako. Bwana, kuna issue fulani, kuna sherehe tunaandaa. Bwana, kuna jambo zuri. Bwana, nimepata gari, njoni tumshukuru Mungu. Ukiwa na jambo lolote la kumshukuru Mungu, nimenunua nyumba, nimeuza nini, jamani, kutakuwa na sherehe ya kumshukuru mbele za Mungu. Kuna sherehe ya kumaliza mwaka, kuna sherehe sijui tumepata mtoto, kuna sherehe jamani nimestaafu, kwa hiyo tumshukuru Mungu, kutakuwa na kasherehe. Jamani nimechaguliwa kuwa kiongozi mahali fulani, kutakuwa na kasherehe. Kuna aina ya watu unaowaalika. Ya kwanza ni marafiki zako, hautataka wapitwe kwenye hiyo sherehe. Ya pili ni ndugu zako wa karibu, kwa sababu wale ni ndugu zako, hata kama hawana hela, lakini ndo baba mdogo, ndo mama mdogo, ndo mjomba, ndio kaka, ndo shemeji, ndio wifi, ndio shangazi. Ukiwa na jambo lako lolote la kuwaalika, lazima uwaalike watu kama hao. Wanakuja kwa hadhi ya undugu, hata kama hawana hela, lakini wanakuhusu, au ni watu wako wa karibu, lazima upeleke mwaliko. Na kundi la tatu ni jamaa zako wa karibu. Sasa mtu anaweza akawa sio rafiki, anaweza akawa sio ndugu, lakini akawa ni jamaa. Ni mtu ambaye unahusiana naye, labda ni mteja wako, mara kwa mara unamuungisha au mara kwa mara anakuungisha vitu fulani fulani. Kwa hiyo sio rafiki wala sio ndugu, lakini kuna kitu fulani ambacho kinawaconnect, kuna kitu fulani ambacho kinawaunganisha. Huwezi kusema huyu rafiki yangu, huwezi kusema huyu ndugu yangu, lakini huyu jamaa yangu, kwa sababu magari na ndo anayeniagiziaga magari, ndo anayeniagiziaga mzigo, nanunuaga unga kwake, nanunuaga hivi vitu kwake. Kwa hiyo sio ndugu wala sio rafiki, jamaa. Unaweza ukamwalika huyo kwa sababu huyo rafiki yako, sio rafiki yako, sio ndugu yako, lakini ni jamaa yako. Watatu, wanne, jirani. Ukifanya sherehe ukiwa na mwaliko, watu ambao utawaalika au utawaacha katika listi ni majirani, kwa sababu ukipata dharura yoyote, Watu wa kwanza wakuja kukukimbilia watakuwa ni majirani. Watakao kufuatilia baada ya kusikia mayowe, watakao piga simu polisi, majirani. Kwa hiyo hao waachi wanakuja kwa nafasi yao ya ujirani, ujirani mwema. Na watano ni watu wenye uwezo kifedha, watu ambao macho yako yatamlika, utaangalia matajiri, ana shilingi ngapi, ana nini. Unakupa mtazamo wa mwanadamu. Akiingia tajiri, hata kiti cha mbele, hata kiti ambacho huwa kikaliwi atapewa, sababu tajiri kaja. Akija asiye tajiri, peleka kule nje. Hata kochi haruhusiwi kukaa, unampelekea stuli nje kama utakuwa umemheshimu sana. Lakini kama hujamheshimu, unaomba tu weka chini ya mti hapo, subiri. Akitaka maji, mtu wa kawaida utachota tu kwenye pipa na kikombe cha plastiki utampa. Lakini tajiri akikuomba maji ya kunywa, hautachota hata yale uliochemsha, utaenda kununua ya chupa, sababu unataka kumtreat kama tajiri kwenye kiwango cha tofauti. Huo ni mtazamo wa mwanadamu. Mtazamo wa mwanadamu unaangalia huyu nani.